Katika hadithi nyingine Mtume akasema kwamba mwanamke yote ambaye atasimama katika nyumba yake na akatekeleza wajibu wake ndani ya nyumba yake wa kutumikia na malezi ya watoto wake, basi huyu Mtume akasema kanat ma'i fil janna, atakuwa pamoja na mimi peponi mwanamke. Lakini dunia imewatoa wanawake majumbani leo. Simama pale, wanawake chungu zima wanapita pale jioni, tangu asubuhi wametoka majumbani kwao mpaka sasa hivi wanarudi, wanaingia katika madaladala. Uko wapi? Yako wapi malezi? Iko wapi responsibilities? Ziko wapi dhamana? Mtoto atalelewa vipi ikiwa hali ni kama hii? Ndio maana unakuta mtoto anakuwa na tabia zake ajabu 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 ajabu, unashangaa kweli kweli. Sasa kwa sababu vipi? Mtoto huyu alipozaliwa mama yake alikuwa katika likizo. Kwa hivyo alipokuwa katika likizo akamnyonyesha kwa muda mchache. Alipomaliza kumnyonyesha akamtafutia dada wa kazi. Hii hali halisi ya maisha yetu. Dada wa kazi yule ni mtoto tuseme wa Kidigo. Sasa mtoto yule yeye maskini kaletwa kufanya kazi, kwa hivyo atamlea vile vile alivyolelewa Kidigo na wazee wake kule Tanga. Sisi mnafahamu ndugu zangu? Jamani, tunafahamiana hapa? Atamlea vipi? Waislamu, mbona kama nasema Kichina? Atamlea vipi? Kidigo vile alivyolelewa yeye, na hana makosa. Hana makosa, simlaumu. Sawa. Baada ya mwaka mmoja na robo dada kaolewa, kaenda kwao. Unatafuta khadama, mfanyakazi mwingine. Sasa kaja mtoto wa Kiruguru. Mtoto wa nini sasa? Kiruguru. Mwanao na mwaka mmoja sasa anapata changing ya malezi sasa. Anakuja kuolewa Kiruguru sasa. Jamaa tunaelewana eh? Na yule dada wa kazi yeye Mluguru, hajui chengine maskini. Atamlea vile vile Kiruguru alivolea. Baada ya hapa sasa pengine unampata mwingine anaitwa Monica, katoka Uchagani. Kule kwao yeye alikuwa pembeni kuna zizi la nguruwe na wakipita pale na siku ya pili wanakula na nini. Sasa ndo mfanyakazi wako kule nyumbani. Mtoto wako sasa analelewa kichaga chaga hivi. Mara kapua nyama inaitwa nini? Kisusio, si mara kapua nini sijui, si mara kapua nini. Si mnafahamu jamani? Anapata malezi ya kinini sasa? Ya Kichaga, changing of environment. Anapata tofauti sasa. Baada ya hapa imekwenda sasa kapata kabila nyingine sasa. Mtoto wa Kirwanda sasa. Sasa anakuja kuwa mambo mengine ajabu. Mtoto anakuwa mkubwa unamshangaa, huyu mwanangu sijui apata wapi tabia hizi. Unamwona fanya mambo ajabu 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 ajabu. Unamshangaa. Usimshangae, kosa lako ndugu yangu. Kosa lako wewe. Mama anafanya kazi, ana habari huko, anafanya kazi huko nje. Anakwenda akirudi, anakwenda akirudi, anafanya kazi ya dunia. Anadhani kwamba kule kufanya kazi ndio anatekeleza wajibu wake katika maisha yake. Tahamaki mtoto yule anakuja kuharibika, unashangaa. Tuna watoto chungu nzima wameharibika. Hawana ile feeling, hawana hisi ya Uislamu. Unasikia mtoto kadanganywa, karubuniwa, kabadilishwa dini, kaolewa na mtu mwingine. Ah, mtoto wangu mimi namwacha radhi. Makosa yako baba. Hakulelewa katika dini ya Uislamu, kalelewa dini ya Kichaga, kalelewa katika dini ya Kidigo, kalelewa katika dini ya Kiruguru, kalelewa katika dini ya Kirangi. Mambo chungu zima kapewa yule, hana ile feeling kwamba mimi ni kabila fulani, mimi labda Mwarabu fulani, mimi labda Mhindi fulani, labda mimi Mswahili, labda mimi Mpemba. Ile hana tena yeye, kwake hakuna katika hisi yake, haisi vile. Yeye anaona sawa tu. Kaja mwanamume kavaa msalaba sawa, kwa sababu yeye alipokuwa mdogo alilelewa na Janet ambaye alikuwa anavaa msalaba. Ndugu zangu, mnanifahamu? Napiga kelele tu. Naam. Mfanyakazi wako nyumbani alivyomlea alikuwa kitwa Janet, na alikuwa na saba anavaa msalaba hapa. Sasa yule mwanao anamkuka mkubwa kapata mwanamume anavaa msalaba, kwake si mageni yale. Kwake yale ni ya kawaida, kashazoea vile. Wewe unakulalamika, wewe mwanangu mie, akimshangaa mimi siko radhi bwana, na macha radhi, una macha radhi na radhi wachishwa wewe na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tahammulul masulia, ndugu zangu, kubeba dhamana ni jambo kubwa mno kweli kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Hali imefika kama hii ndugu zangu, masulia ya mwanamke katika nyumba. Kwa hiyo hadithi ya Mtume ambayo tumesimama nayo, Abdullah ibn Amr ibn Umar radhiallahu anhum, yeye na babake, asema kwamba Mtume amesema kullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchunga, wa kullukum mas'ulun, na kila mchunga, kila mmoja wenu ataulizwa juu ya kila alichokuchunga.
Hapa katika sisi hakuna hata mmoja ambaye hataulizwa. Asidanganye mtu. Hata kama mtu hajaoa ataulizwa. Kama hajaoa je, hajazaliwa? Hana baba hana mama? Kazaliwa. Kama kaoa lakini haja mtoto ataulizwa. Si kaoa maana kaongeza nafsi nyingine, ataulizwa. Wasioulizwa watu wa namna tatu ndugu zangu. Labda kama yupo katika sisi mmoja katika namna tatu hizi basi hataulizwa, hatuna neno naye. Kwanza, mtoto kabla albulugh, kabla hajabalighi. Kijana kabla hajabalighi hataulizwa, huyo hatuna mswala naye. Wa pili, mtu ambaye kapata mughma, kaanguka hivi kapata fahamu, kile kipindi chote ambacho kapata fahamu kile hataulizwa siku ya Kiyama. Tumeelewa jamani? Na mwingine mwehu, mtu anakwenda tu hivi punguani. Na mimi sidhani kama katika msikiti kuna punguani. Watu wa namna tatu hawataulizwa. Huyu aliyekuwa hajabalighi, kijana mdogo kama hivi, hataulizwa kwa sababu bado hakubeba masulia. Na mtu alianguka akazimia au kalala hataulizwa. Na mwehu, mwenda wazimu. Sisi sote hapa alhamdulillah watu wazima. Kila mmoja ajaribu kupiga picha, kasimamishwa sasa anaulizwa juu ya mke wake na juu ya watoto wake, atajibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala?